Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art.
Watu wana akili gani basi? Na Mungu ametangulia kusema ndege na wanyama wanajua sheria zao walizoamuliwa tangu mwanzo. Hata mito, hata maji yanajua yanatokaga juu yakiteremka. Hata bahari iko na mipaka yake imewekewa. Hata ndege na wanyama wa kila aina wako na sheria zile wanafuata tangu waumbwe. Lakini angalia, Mungu akasema watu wangu ndio hawajui amri zangu. Kwa nini? Hawaoni kalamu ya uongo. Watu wana akili gani basi? Na Mungu ametangulia kusema. Amjambo watazamaji wapendwa, mtumishi wa Mungu Frankline Njeru anakuja tena kueletea mkanda wa sita katika mfululizo wa unabii ambao tunaendelea nao na kitabu cha Danieli na zaidi pia kitabu cha Ufunuo. Mungu akubariki sana ili tunapoenda kuungana pamoja katika kuendelea kuangalia unabii wa Biblia kama vile Mungu alifunulia watumishi wake manabii, nabii Danieli katika kitabu cha Danieli na nabii Yohana katika kitabu cha Ufunuo. Kabla hayo, hebu na tuombe. Tunakushukuru Baba kwa ajili ya nafasi ambayo umetujalia tena kuwa hai na kuwa nayo ili tuje tusikie ukinena nasi kupitia kwa neno lako. Tusamehe dhambi maana sisi ni wakosaji, na utujalie neema yako Mungu wetu na hata nguvu yako ya Roho Mtakatifu, ili wakati kama huu tunapoenda kusikia ujumbe wa pekee unaofunua kanisa lako la kweli, uweze kunitumia kama chombo chako na pia uweze kubariki mtazamaji kupitia Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Asante sana. Ndugu na dada mtazamaji, mtumishi wa Mungu Frankline Njeru nakuja tena kukuletea mkanda wa sita unaozungumzia kuhusu unabii wa kitabu cha Ufunuo 12 ambao ni unabii wa kanisa la kweli la Mungu duniani. Je, unabii wa Ufunuo 12 unazungumzia nini?
Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art.
Watu wana akili gani basi? Na Mungu ametangulia kusema ndege na wanyama wanajua sheria zao walizoamuliwa tangu mwanzo. Hata mito, hata maji yanajua yanatokaga juu yakiteremka. Hata bahari iko na mipaka yake imewekewa. Hata ndege na wanyama wa kila aina wako na sheria zile wanafuata tangu waumbwe. Lakini angalia, Mungu akasema watu wangu ndio hawajui amri zangu. Kwa nini? Hawaoni kalamu ya uongo. Watu wana akili gani basi? Na Mungu ametangulia kusema. Amjambo watazamaji wapendwa, mtumishi wa Mungu Frankline Njeru anakuja tena kueletea mkanda wa sita Katika mfululizo wa unabii ambao tunaendelea nao na kitabu cha Danieli na zaidi pia kitabu cha Ufunuo. Mungu akubariki sana ili tunapoenda kuungana pamoja katika kuendelea kuangalia unabii wa Biblia kama vile Mungu alifunulia watumishi wake manabii, nabii Danieli katika kitabu cha Danieli na nabii Yohana katika kitabu cha Ufunuo. Kabla hayo, hebu na tuombe. Tunakushukuru Baba kwa ajili ya nafasi ambayo umetujalia tena kuwa hai na kuwa nayo ili tuje tusikie ukinena nasi kupitia kwa neno lako. Tusamehe dhambi maana sisi ni wakosaji, na utujalie neema yako Mungu wetu na hata nguvu yako ya Roho Mtakatifu, ili wakati kama huu tunapoenda kusikia ujumbe wa pekee unaofunua kanisa lako la kweli, uweze kunitumia kama chombo chako na pia uweze kubariki mtazamaji kupitia Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Asante sana. Ndugu na dada mtazamaji, mtumishi wa Mungu Frankline Njeru nakuja tena kukuletea mkanda wa sita unaozungumzia kuhusu unabii wa kitabu cha Ufunuo 12 ambao ni unabii wa kanisa la kweli la Mungu duniani. Je, unabii wa Ufunuo 12 unazungumzia nini? Usije ukasahau ya kwamba katika mkanda wa tano tuliangalia kuhusu unabii wa Ufunuo 17, mwanamke huyu na mnyama na watoto wake na mambo mengi ambayo tuliona katika mwanamke huyu. Unabii mkanda wa tatu tuliweza kuona ulikuwa mkanda wa nne ulizungumzia mnyama wa nne. Mkanda wa tatu ukazungumzia wanyama wawili wa Danieli 7, falme hizi mbili. Na tukaona mkanda wa pili ulizungumzia mnyama wa kwanza, na mkanda wa kwanza ulizungumzia utangulizi wa unabii. Unabii wa kitabu cha Danieli 1 na zaidi unabii wa kitabu cha Danieli sura ya pili ambayo ndiyo hiyo sanamu. Sasa basi tumeingia katika mfululizo wa unabii sasa. Tumefika picha hizi hapa, picha hii na hii ndio tunashughulika katika mkanda wa sita, unabii wa Ufunuo 12. Na tuanze pamoja nawe fungu la kwanza mpaka fungu lake la sita. Tunaenda kusoma kitabu cha Ufunuo 12 mstari wake wa kwanza mpaka mstari wa sita. Katika unabii huu wa kitabu cha Ufunuo 12, mambo Mungu alifunua ni anatumia katika siku zetu za mwisho. Usije ukasahau tuliona unabii katika Hosea 12 mstari wa 10. Ni injili ya Yesu inaokoa kwa njia ya mifano. Tutakuja kuangalia hii mifano Mungu anatumia katika Ufunuo 12 inamaanishaje. Mifano hii mingine yote tumeweza kuona. Sasa tuko mifano hii, alafu ndio tumalizie na hizi zingine katika mikanda itakayofuata. Ufunuo 12 msomi, twende pamoja nayo fungu lake la kwanza mpaka fungu la sita. Biblia inasema hivi: na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba, akilia hali ana utungu wa kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, mwenye vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba saba, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Na yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Bwana abariki neno. Ndugu na dada mtazamaji, hiyo ndio unabii ambao tunaenda kuchunguza katika mkanda wa sita. Unabii wa mwanamke huo Ufunuo 12 pamoja na huyu joka. Neno la Mungu likasema, Yohana akaonyeshwa ishara kubwa mbinguni ya mwanamke aliyekuwa amevikwa jua. Kwa hivyo nguo ya huyu mwanamke hii alikuwa amevaa ilikuwa inang'aa kama jua. Mwanamke amevikwa jua, sio hiyo peke yake, alikuwa amekanyaga mwezi na ako na taji ya nyota 12. Kwa hivyo ni mwanamke ambaye anaonekana na taji. Baada ya taji inapewa watu gani? Taji inapewa watu ambao wameshinda. Kwa hivyo Yohana anaonyeshwa mwanamke ambaye tayari ameonekana ameshinda dunia, ameshinda, ako na taji, yaani mshindi. Na Biblia ikasema alionekana na mimba, akili yake na utungu na kumba katika kuzaa. Kwa hivyo alikuwa katika hali ya wamama wanawake ya kutaka kujifungua mtoto, na akiwa katika hiyo hali ikaonekana joka kubwa jekundu mwenye vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake alikuwa na vilemba saba, na alikuwa na mkia mrefu ulioenda mpaka mbinguni, na ukaangusha theluthi. Theluthi ni 1/3 adadi ya nyota za Mungu, na ukaangusha katika dunia.
Biblia ikasema joka akasimama mbele ya mwanamke aliyekuwa karibu kuzaa, akingojea ili aweze kuzaa huyo mtoto apate kula mtoto wake. Lakini Bwana asifiwe na haleluya. Neno la Mungu limesema Mungu akajalia mwanamke huyu akazaa mtoto mwanaume, na huyo mtoto atachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akachukuliwa mpaka kwa Mungu na kwa kiti cha enzi cha Mungu. Na huyo mwanamke akakimbilia nyikani, mahali ametengenezewa na Mungu, akae huko siku 1260. Watu wengi, ndugu na dada mtazamaji, wanaposoma unabii wa kitabu cha Ufunuo 12, wengi wanatafsiri unabii jojo, wanasema huyu ni Mariamu. Huyo si Mariamu. Wengi wakisikia tu alizaa mtoto mwanaume na akaenda mpaka kwa Mungu na atachunga mataifa yote na fimbo ya chuma, wanasema huyo mtoto mwanaume ni Yesu. Kwa hivyo sasa wanatafsiri unabii juu juu, ndio wanasema huyu ni Maria. Mambo matano yanakuonyesha huyu si Maria, ndugu na dada mtazamaji. Jambo la kwanza, Maria hajawahi onekana amekanyaga mwezi. Katika Biblia ama historia hakuna mahali tunasoma hata Maria amewahi onekana amekanyaga mwezi. Jambo la pili, hakuna mahali katika Biblia ama historia Mariamu amewahi onekana akiwa amevikwa nguo inang'aa kama jua. Jambo la tatu, Mariamu hakuna mahali tunasoma kwa Biblia ama historia alikuwa na taji ya nyota 12. Hajawahi onekana taji ya nyota 12. Jambo la nne, wakati Maria alizaa mtoto Yesu, Yesu hakuchukuliwa mara moja mpaka mbinguni, alafu Mariamu akakimbia nyikani. Hapana. Jambo la tano, Mariamu wakati alikuwa anajifungua Yesu katika Bethlehemu ya Uyahudi, hakuna mahali tunasoma kwa Biblia ama historia ati kuna joka kubwa jekundu moja vichwa saba pembe 10, ati alikuwa anangojea Mariamu azae mtoto apate kumla. Kwa hivyo huyu si Mariamu mpenzi, oh, ni unabii. Usije ukasahau, tuliona kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha unabii. Unabii, Ufunuo hiyo 1 fungu lake la 3 inasema hivi: heri asomaye na wao wayasikia maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Neno la Mungu linasema heri, maana ya neno hili ni kusema amebarikiwa yule mtu atasoma na wale watasikiza mambo ya unabii wa kitabu cha Ufunuo, na zaidi washike mambo ambayo yameandikwa ndani yake, maana wakati u karibu. Kwa hivyo wewe ndio unaona mtazamaji, umebarikiwa sana wewe unayetegea maneno haya, unayotegea yanapohubiriwa, wewe unayesoma unabii wa Ufunuo, umebarikiwa wewe pamoja nami, maana Biblia inasema heri asomaye na wale wanaosikia, na zaidi wale watashika maneno ya unabii wa kitabu cha Ufunuo. Kwa hivyo kitabu cha Ufunuo sawa na kitabu cha Danieli ni vitabu vya unabii. Unabii tuliona ni nini? Hosea 12 fungu lile lake la 10. Hosea 12 mstari wake ambao ni mstari wa 10 inasema hivi, Hosea 12 mstari wa 10: tena nimenena nao manabii, nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano. Biblia inasema Mungu akitumia manabii ametumia mifano. Kwa hivyo unabii ni injili ya Yesu inayokuwa ndio, lakini kwa njia ya mifano. Mungu anatumia mifano kuelezea ukweli fulani. Kwa mfano, anatumia mfano wa joka kumaanisha nini? Ufunuo hiyo 12 mstari wa 9. Angalia, huyo joka ni unabii, na katika unabii joka anasimamia nini? Ufunuo 12 mstari wa 9, Biblia inasema hivi. 12 mstari wa 9. Yule joka akatupwa, yule mkubwa joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganya ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Bwana asifiwe. Amen. Angalia ndugu na mtazamaji, kumbe huyo joka ambaye alionekana na mkia mrefu tena mkubwa mwekundu, mwenye vichwa saba pembe 10 na hata vilemba saba, na akaangusha theluthi ya hizi nyota. Biblia inasema joka ni Ibilisi na ni Shetani. Huyo ndiye anadanganya dunia nzima. Na neno la Mungu likasema hizi nyota hizi alizoangusha na mkia wake ni malaika waovu Shetani aliangushwa nao duniani. Oh, kumbe joka ni Ibilisi na ni Shetani. Ndio, kama joka ni Shetani, nyota ambazo tumeona theluthi ya nyota ameangusha na mkia ni malaika waovu ambao Shetani aliangushwa nao duniani.
Baada ya yeye mwenyewe kuasi Mungu na kukataa sheria za Mungu mbinguni, Mungu akamwambia hapana, hatuwezi ishi na wewe hapa. Wewe alikuwa ni malaika mzuri, lakini alipokataa kutii Mungu, Mungu akamwangusha duniani. Kidogo tu nikusomee mambo yake katika Ezekieli 28 fungu lake ambalo ni fungu lake la kuanzia 14. Huyu anaitwa Mungu hakuumba shetani, alikuwa ameumba malaika mzuri anaitwa malaika Lucifer, lakini baadaye akaasi mbinguni, akatenda dhambi, akakataa sheria za Mungu huko mbinguni, Mungu akamwangusha duniani. Ezekieli 28 ukisoma kuanzia 14 mpaka 17 inasema hivi: wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wangu, mlima wa Mungu, kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ee kerubi ufunikaye, utoke katika mawe hayo ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kuutazama. Sikia ndugu dada mpenzi, kiumbe hiki ambao kinaitwa shetani leo alikuwa anaitwa malaika Lucifer. Zamani alikuwa anaitwa kerubi. Neno kerubi ni malaika. Alikuwa mzuri, Biblia imesema alikuwa mkamilifu, alikuwa ni kiumbe kizuri Mungu alikuwa ameumba, mpaka wakati uovu ulionekana ndani yake akatenda dhambi. Mstari hapo juu ikasema, fungu ambalo tumeona fungu la 16, akasema nawe umetenda dhambi. Shetani alitenda dhambi akiwa mbinguni akiitwa malaika Lucifer, ndio maana akaangushwa duniani. Dhambi ni nini? Dhambi ukisoma kitabu cha Yohana wa kwanza 3 fungu lake la 4, Yohana wa kwanza 3 mstari wa 4 inasema hivi: kila atendaye dhambi afanya uasi, maana dhambi ni uasi. Kumbe dhambi ni kuvunja sheria. Shetani aliasi sheria za Mungu mbinguni, akavunja sheria za Mungu, akakataa sheria za mbinguni ambazo zilikuwa zinatawala serikali ya Mungu ya mbinguni. Mungu akakasirika. Mungu akamwambia hatuwezi ishi pamoja nawe hapa, maana machifu wawili hawezi tawala kwa kambi moja. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Akamwambia kama umekataa sheria zangu na mimi ndio Mungu wako nimekuumba, hatuwezi kukaa nawe hapa mbinguni, lazima utaondoka. Akamwangusha. Ndio maana ukasikia akatupwa chini. Oh, alitaka mambo matano, maazimio matano shetani aliazimia kufanya mbinguni, mpaka mbingu ikakasirika ikamwangusha. Maazimio hayo ni maazimio gani? Tuliyasoma kitabu cha Isaya 14 mstari wa 12 kuteremka pale mpaka hata 15 pale inasema hivi: jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa makutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Sikia ndugu na mtazamaji, shetani aliazimia kufanya mambo matano mbinguni. Mungu akamwambia hatuwezi ishi na wewe hapa. Alitaka afanane na Mungu, alitaka awe na Mungu, sawa na Mungu, sawa na Yesu, sawa na Mungu Baba. Akataka ahusishwe hata katika kamiti iliyokuwa inashughulikia uumbaji wa dunia na hata kuumba wanadamu. Maana Mungu Baba, Mwana na Roho ambaye ndiye Mungu moja moja katika utatu, Mungu moja. Angalia, shetani akaona hajajumulishwa pale, na alitaka awe kama Mungu, na alikuwa kiumbe kizuri, anaitwa malaika Lucifer. Alikuwa anaingia Mungu, alikuwa amepewa vinanda na mezeki. Ukisoma ile Ezekieli 28 uanze 12 mpaka 13 pale utaona alikuwa ameumbwa na miziki ndani yake, alikuwa anasimamia kwaya mbinguni. Na ndio umeona vile ambavyo maana hata alipotupwa duniani hakunyang'anywa hiyo uwezo na mamlaka. Ndio umeona ameharibu miziki hata leo katika makanisa na hata kwa dunia. Watu wameingizwa kwa miziki, watu wameingizwa kwa dombolo. Aliye nyuma ya maneno haya ni shetani. Badala ya utakatifu wa Mungu wa nyimbo uimbwe, badala ya tusifu Mungu kwa uzuri na utakatifu, watu wamepotoa uimbaji wa Mungu Maana aliye nyuma yake ni shetani, maana aliumbwa na miziki ndani yake, vinanda. Wengine wa historia inasema alikuwa anafanya hivi, anatoa sauti 24. Wacha leo watu anatoa sauti 4, soprano, alto, tenor na bass. Shetani alikuwa anatoa sauti 24. Anaimba. Mbingu ilipokuwa inataka muziki, yeye ndiye alikuwa anaitwa akiwa malaika Lucifer. Anaimba nyimbo, anaimba, anaongoza kwaya mbinguni. Lakini kwa sababu ya hiyo uzuri na hiyo kiburi, akataka kuwa kama Mungu, hakutosheka, akaangushwa duniani. Sikia ndugu na mpenzi, ndio unaona hata leo uzuri ni mzuri, mtu akiumba vizuri, ni vizuri tutukuze Mungu na ile vipawa tumepewa, hata sura zetu. Maana ukiangalia hata leo shetani amechukua hiyo nafasi, na ndio maana hata alipoangushwa duniani alienda pale shambani la Eden akadanganya wazazi wetu wa kwanza. Na alitumia nini? Hiyo Mwanzo 3 fungu la kwanza inasema joka aliyekuwa mzuri sana. Angalia, shetani anapenda kutumia vitu vizuri vinavyoonekana. Hata wewe ndugu na dada mtazamaji, uzuri ambao umeumbwa nao, hiyo macho yako, mwili wako, conformity yako hiyo, usipoitukuza tumia kutukuza Mungu, shetani anaweza kuingilia aiteke nyara. Ndio maana watu wengi wametekwa nyara. Ndio unaona watu wanakufa kwa ukimwi. Wengi wanakufa ukimwi ni watu gani? Wazuri wa uso, wazuri wa mwili, waliumbika wakaonekana kweli wamerembeka, lakini angalia, shetani anawatumia. Badala ya hiyo uzuri tukuza Mungu, inaenda kutukuza shetani, na mwisho mtu anaambukizwa magonjwa kama yale. Lakini hata kama labda uko na magonjwa kama yale, bado Yesu ni tabibu yetu. Yesu anaweza. Weka imani na tumaini kwa Yesu, ana uwezo wa kukuponya mwili na si mwili peke yake, na zaidi sana roho yako, kwa ajili ya tumaini la mbingu mpya na nchi mpya. Usikose tumaini kuweka kwa Yesu. Sikia mpenzi, huyo joka ni shetani, akaangushwa duniani na malaika zake. Sasa anapokuja anakuta mwanamke. Mwanamke ni nini sasa? Kwa hiyo mwanamke ni nini? Kama joka ni shetani, hata mwanamke ni unabii. Waefeso 5 tuanze fungu la 25 mpaka 27. Waefeso 5 mstari wa 25 mpaka 27. Waefeso 5 fungu la 25 mpaka 27, Biblia inasema hivi: enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Sikia ndugu na dada mpenzi, Biblia inasema sisi wanaume tupende wake zetu kama vile Yesu alipenda kanisa lake na akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase kwa maji katika neno. Kumbe Yesu akona kanisa duniani ambaye alikufa kwa ajili yake. Moja, anasema kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi, bali liwe takatifu, liwe moja. Anatumia ngeli ya umoja, kanisa moja duniani. Yesu ana kanisa moja linalinganishwa mwanamke. Wanaume tunalinganishwa Yesu, tunaambiwa tupende wake zetu. Mwanamke analinganishwa kanisa. Na mstari wa 32 inasema hiyo, Waefeso 5:32, siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Hapo sikia, Paulo anasema anaongea kisiri ama kiunabii, lakini kile anachomaanisha ni mambo ya Yesu na kanisa. Kwa hivyo akiongea uhusiano uliopo baina ya waume kwa wake zao, analinganisha na Kristo kwa kanisa lake. Kwa hivyo mwanaume tunalinganisha Yesu, tunaambiwa tupende wake zetu. Mwanamke analinganishwa na kanisa. Kama mwanamke katika unabii ni kanisa, ndio. Ufunuo 21 mstari wa 9. Ufunuo 21 mstari wa 9 inasema hivi Biblia: akaja mmoja wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi mke wa mwanakondoo. Njoo, akaambiwa na malaika. Najua na leo niwe pamoja nami wakati huu. Njoo huku na mimi nitakuonyesha yule bibi harusi mke wa mwanakondoo. Kanisa la Yesu likalinganishwa na mwanamke, linaitwa bibi harusi. Yesu analinganishwa kijana, mwanaume, bwana harusi anakuja kuwa mke wake, kanisa lake.
Wa mwana kondoo. Oh, nimeona sasa kumbe kanisa ambalo Injili ya Efeso imesema Yesu alilipenda akajitoa kwa ajili yake. Katika unabii Yohana akaonyeshwa kwa mfano wa mwanamke anaitwa bibi harusi. Yesu analinganishwa kijana, bwana harusi anakuja kuoa mke wake, kanisa lake, bibi harusi. Kumbe mwanamke katika unabii ni kanisa. Ni kweli, hata ukisoma Wakorintho 11, Wakorintho 11, ukisoma hiyo Wakorintho wa pili 11 mstari wake wa pili, Wakorintho wa pili 11 mstari wa pili nasema, maana nawaonea wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume moja ili nimletee Kristo bikira safi. Yaani Paulo anapoandikia kanisa la Wakorintho anawaambia ninaonea wivu wa Mungu, maana nilimposea Kristo bikira safi. Yaani kanisa la Korintho analilinganisha na mwanamke bikira safi ambalo amewaposea kwa Yesu ambaye ndiye bwana harusi. Kumbe kanisa inalinganishwa bikira mwanamke. Hata Yeremia 6 ukitaka kusoma fungu lake la pili utaona mwanamke anatajwa akilinganishwa na kanisa. Maneno kama hayo yote tuliyaona na bado tunaendelea kuona. Yeremia 6 fungu la pili pale anasema, binti Zayuni aliye mzuri mwororo nitamkatalia mbali. Yaani Mungu akizungumzia kuhusu kanisa lake la Israeli anaongea kuhusu binti Zayuni. Binti ni mwanamke, kwa hivyo anazungumzia kuhusu mwanamke. Kwa hivyo mwanamke katika unabii ni kanisa. Na kama mwanamke katika unabii ni kanisa, sawa, kama vile tuliona kanisa mwanamke huwa Ufunuo 17, tuliona ni kanisa kahaba la Ufunuo 17. Kwa hiyo hata mwanamke Ufunuo 12 kanisa ndio. Kwa hivyo makanisa ni mawili duniani, kanisa la kweli la Mungu na kanisa la shetani la linalolinganishwa na mwanamke kahaba. Swali lile sasa, ile kanisa ni kanisa gani? Jambo ambalo tungepiga hatua kwanza, ile kanisa ni kanisa gani sasa? Baada ya mwanamke katika unabii ni kanisa, joka katika unabii ni shetani. Kabla hata hatujaenda mbali kuuliza mambo mengine yaliyo ndani yake, je, hili kanisa ni kanisa gani? Ufunuo hiyo 12 mstari wa 17. Ufunuo hiyo 12 mstari wake wa 17. Hili kanisa ni kanisa gani? Biblia inasema namna gani? Ufunuo 12 fungu la 17 inasema, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Sikia ndugu na dada mtazamaji, joka, narudia tena, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Biblia inaelezea hivi, ndugu na dada mtazamaji, huyo joka akakasirikia mwanamke na akaenda kufanya vita juu ya wazao wake waliosalia, mabaki ya huyo mwanamke ambao wamebaki duniani. Hao ni gani? Biblia ikasema wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Kumbe kanisa hili ni kanisa gani? Biblia inasema ni kanisa moja tu linalokasirikiwa na joka ambaye ni shetani. Mwanamke sio wanawake. Joka akakasirikia yule mwanamke, mwanamke moja, sio wanawake. Hapana. Mungu ako na kanisa moja duniani, na hili ndio linakasirikiwa na joka ama na shetani. Kwa nini? Na ni kanisa gani hili? Biblia inasema wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Ni kanisa la wale wako na mambo mawili. Jambo la kwanza, wanashika amri za Mungu, na jambo la pili, wako na ushuhuda wa Yesu. Swali ni hili, amri za Mungu ni nini na ni ngapi, na ushuhuda wa Yesu ni nini? Maana Biblia inasema kanisa ile Ufunuo 12 linashika amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu, na ndio maana linakasirikiwa na joka ama na shetani. Swali, amri za Mungu ni ngapi kwanza? Wengine nikakutana, wengine wanasema ni 11, wengine 13, wengine wanasema 15, lakini kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4 fungu lake la 12 13. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy 4 fungu la 12 na 13. Biblia inasema amri za Mungu ni ngapi? Wacha tuulize Biblia. Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto, mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkuwa na umbo lolote, sauti tu.
Akawahubiri agano lake aliloamuru kulitenda, yaani zile amri 10 akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Neno la Mungu linasema amri za Mungu ni 10, na Mungu aliandika hizo amri 10 juu ya mbao mbili za mawe. Kwa kidole chake mwenyewe akaandika amri zake 10 juu ya mbao mbili za mawe. Kumbe amri za Mungu ni 10. Ndio, amri za Mungu ni 10. Kumbe hili kanisa ni la wale wanaoshika amri za Mungu zote 10. Amri hizi 10 za Mungu zinapatikana wapi? Kitabu cha Kutoka 20. Ukisoma kitabu cha Kutoka 20 fungu lile lake ambalo ni fungu lake la 3 mpaka fungu la 17, hapo ndio amri za Mungu 10 ziko. Ya kwanza inasema hivi, usiwe na miungu mingine ila mimi. Ya pili inasema hivi, fungu la 4 mpaka 6, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Amri ya Mungu ya tatu, mstari wake ambao ni mstari wa 7, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa ana hatia mtu alitaja jina lake bure. Amri ya Mungu ya 4, mstari wake wa 8 mpaka 11, Biblia inasema hivi, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akabarikia siku ya Sabato akaitakasa. Amri ya 5 fungu lake la 12, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Amri ya 6 mstari wa 13, usiue. Ya 7 usizini. Ya 8 usiibe. Ya 9 usishuhudie jirani yako uongo. Na ya 10 usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Bwana asifiwe sana. Sikia ndugu na dada mtazamaji, amri za Mungu ni 10, na Biblia ikasema kanisa hili la Mungu linashika amri zote za Mungu 10, na tumezisoma Kutoka 20 fungu la 3 mpaka 17, amri za Mungu zote 10. Hatari ndio hii. Yakobo 2. Wajua mwingine anaweza niuliza, wewe mhubiri, ni kumaanisha makanisa yale mengine hawashiki amri za Mungu 10? Ndio, hawashiki. Kwa nini? Kitabu cha Kutoka 20 tusome pamoja nawe kuanzia fungu lile lake la 8 mpaka lile fungu ambalo ni la 10 na fungu lake la 10 mpaka 11. Kitabu cha Kutoka 20 tuanze pamoja nawe fungu la 8 mpaka fungu lile la, hata tusome fungu la 10 na 11 kwa sababu ya muda. Inasema hivi: maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Basi japokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Sikia ndugu na dada mtazamaji, Biblia inasema hivi, mtu yeyote, hata wewe na mimi na mtu yeyote duniani atakayeshika sheria za Mungu zote zote hizo 10, lakini akakosa moja, akavunja moja, Biblia inasema anahesabiwa amekosa yote. Oh, nimejua sasa. Kumbe kanisa inashika amri za Mungu zote 10 bila kuacha sheria hata moja. Linatunza zote 10, alivunji sheria hata moja. Maana Biblia inasema ukivunja moja umekosa yote. You are guilty of all. Uvunja moja umekosa yote. Kwa hivyo ni kanisa inashika amri za Mungu zote 10. Mwingine anaanza niuliza swali langu mbili. Kwani kuna makanisa mengine washiki amri za Mungu hizo zote 10? Ndio. Yaani mwanamke huyu ambao tuliona Ufunuo 17, mwanamke huyu kahaba na watoto wake, kanisa hili la Kirumi na watoto wake ambao ni wa Protestanti, apostate Protestantism, ambao wanatunza seki yake ambao ni ya Jumapili. Tuliona wamevunja sheria moja. Gani? Sheria ya 4, sheria ya Sabato. Angalia mpenzi, angalia, ndio hiyo tuliona makanisa mengine wamekataa amri ya Mungu ya ibada Amri ya 4 inayozungumzia kuhusu ibada ya siku ya saba, siku ya Sabato. Ezekieli 22, tusome fungu lake la 8 kwanza, alafu tuende fungu la 26. Inasema hivi: umevidharau vitu vyangu vitakatifu, umezitia unajisi sabato zangu. Biblia inasema watu tumedharau vitu vya Mungu vitakatifu, na labda hata wewe ndugu na mtazamaji unazungumziwa pale. Yaani tumedharau vitu vya Mungu vitakatifu na tukanajisi sabato yake. Angalia ndugu na mtazamaji, kumbe makanisa mengine na watu wengine wamedharau vitu vya Mungu vitakatifu, wamenajisi vitu vya Mungu vitakatifu na ikatajwa sabato. Kumbe watu wengi na makanisa mengine wameharibu sheria mpya ile inayoongea kuhusu pumziko la siku ya saba ya sabato ambayo ni siku ya Jumamosi. Ezekieli 22 mstari wa 26 inasema hivi: makuhani wake wameharibu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu, hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao. Mungu analalamika sheria ambayo watu wengi wamekataa. Walio upande wa mpinga Kristo, mwanamke yule kahaba, tuliona kanisa hili ya Kirumi na watoto wake, tuliona sheria ambao wamekataa na iliazimiwa kugeuzwa katika Danieli 7:25, na mamlaka hii ya mpinga Kristo iliyotokea katika Roma ikaazimu kugeuza sheria ya ibada ya siku ya saba, siku ya Sabato, siku ya Jumamosi, na badala yake mamlaka hii ya Kirumi ikaleta ibada ya siku ya kwanza ya juma duniani, ibada ya Jumapili. Oh, na hiyo pia tuliona Ezekieli 8 fungu la 15 16. Tukaona watu wakaonekana wakikataa ibada ya kweli na kanisa la kweli la siku ya saba, siku ya Sabato, na kufuata sheria ibada ya siku ya kwanza ya juma, siku ya Jumapili iliyoletwa na mamlaka hii ya binadamu, mamlaka hii ya Kirumi. Ndio maana unaona hata Mungu analalamika kwako na kwangu katika kitabu hiki ambao ni kitabu, ukisoma kitabu hiki cha Yeremia, twende kitabu cha Yeremia 8 mstari wake wa 7 mpaka wa 9. Yeremia 8 mstari wa 7 mpaka 9, Mungu analalamika, anasema hivi. Mungu anasema namna hii: naam, koikoi angani ajua nyakati zake zilizoamuliwa, na ua na mbayumbayo na korongo huangalia wakati wa kuja kwao, bali watu wangu hawazijui amri za Bwana. Mwasemaje? Sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi. Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imeifanya kuwa uongo. Wenye hekima wametahayari, wamefadhaika na kushikwa. Tazama, wamelikataa neno la Bwana. Wana akili gani ndani yao? Sikia vile neno la Mungu linasema. Watu walionekana wameshikwa, wanajidanganya wako na akili, lakini Biblia inauliza watu hawaoni kalamu ya uongo ya waandishi ambayo imefanya sheria za Mungu kuwa uongo. Kalamu ya uongo ndio ilitokea katika mamlaka hii ya Roma. Pembe ndogo hii iliyotokea na mfalme Konstantino mwaka wa 321 AD, na akaleta ibada ya siku ya kwanza, ibada ya Jumapili. Ndio maana nauliza watu wana akili gani basi? Na Mungu ametangulia kusema ndege na wanyama wanajua sheria zao walizoamuliwa tangu mwanzo. Hata mito, hata maji yanajua yanatokaga juu yakiteremka, hata bahari iko na mipaka yake imewekewa. Hata ndege na wanyama wa kila aina wako na sheria zile wanafuata tangu waumbwe. Lakini angalia, Mungu akasema watu wangu ndio hawajui amri zangu. Kwa nini hawaoni kalamu ya uongo? Pembe ndogo hii, serikali ya mpinga Kristo iliyotokea Roma, serikali ya Vatican iliyotokea mwaka wa 321 AD, na ikaleta ibada ya siku ya kwanza ya juma duniani, siku ya Jumapili, na ikaanzisha hii kanisa la kwanza kuabudu Jumapili, ambao ni kanisa la Kiroma lililoanzishwa serikali ya Roma, na watu hawaoni. Ndio Yeremia anauliza Mungu kupitia kwa Yeremia anasema watu wanasema wana akili, wana akili gani? Hata jiulize ndugu na mpenzi, wakati tumekataa sheria za Mungu, wakati tumekanyagia sabato ya Mungu, wakati tumeona sheria za Mungu hazina maana, swali tunaulizwa ni akili gani tuko nao? Na tayari tumeshikwa, tumetekwa nyara, tuko katika mitego ya shetani, tuko kwa shetani, na ndio wokovu wa uongo ulikuja duniani. Angalia kitabu cha Mathayo 1, Mstari wa 21. Mathayo 1 mstari wa 21. Na ndio mamlaka ya Kirumi ilileta Ukristo wa uongo duniani. Ukristo gani? Ambao watu wanasema wameokoka lakini bado ni wokovu, watu wakiwa ndani ya dhambi. Saved in sin. Watu wako kwa dhambi na wanasema wameokoka. Hakuna wokovu kama huo. Huo ndio wokovu wa uongo ulioletwa na mwanamke kahaba na watoto wake. Sikia. Mathayo 1 fungu la 21 inasema hivi: naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Bwana asifiwe sana mpenzi. Neno la Mungu linasema Yesu alikuwa ametabiriwa atazaliwa aokoe watu wake kutoka kwa dhambi. We are saved from sin. Tumeokolewa kutoka kwa dhambi. We are not saved in sin. Hatujaokolewa tuendelee kukaa kwa dhambi, hapana. Tumeokolewa kutoka kwa dhambi. Dhambi ni nini? Warumi 7:7. Dhambi ni kuvunja sheria. Angalia watu ambao wanavunja sheria, wamekataa sheria hata moja, wamekataa ibada ya siku ya saba ya Sabato, wamevunja amri ya 4, bado hawajaokoka, maana bado wako kwa dhambi, wanavunja sheria. Sawa na mwizi anavunja sheria ambayo ni sheria 8 inayosema usiibe. Sawa na muuaji amevunja sheria 6 inayosema usiue. Sawa na mzinifu makahaba wamevunja sheria 7 inayosema usizini. Sawa na wale wanaua na kupiga wazazi wao wamevunja sheria 5 inayosema heshimu baba na mama. Wakristo wengi nao, na labda wewe ndugu na dada mtazamaji, wamevunja sheria ya Mungu ya 4 inayosema ikumbuke siku ya saba ya Sabato upumzike. Na ndio maana mamlaka ya Kirumi ikaleta wokovu wa uongo duniani. Na ndio watu wanasema wameokoka, lakini wamekataa sheria ya Mungu ya ibada. Wamekataa pumziko la siku ya saba ambayo ni siku ya Sabato. Biblia ikauliza, wana akili gani basi? Wokovu gani huu? Zaburi 119 mstari wa 155. Zaburi 119 mstari wa 155. 119 verse 155. Biblia inasema hivi kwa lugha ya Kiswahili hapa, inasema hivi: wokovu umbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako. Sikia ndugu na mtazamaji, Biblia inasema wokovu uko mbali sana na watu wasio haki, watu wabaya, watu waovu, hawajaokoka. Wokovu uko mbali sana nao. Waovu ni nani? Biblia inasema maana hawajifunze amri zako. Oh, nimejua sasa. Kumbe mtu yeyote asiyejifundisha amri za Mungu 10, ikiwemo amri ya Idi ya Sabato, pumziko la siku ya saba, siku ya Sabato, huyo mtu hajaokoka, bado anatenda dhambi. Hauwezi kuwa umeokoka na bado unaendelea kuvunja sheria, bado tunaendelea kutenda dhambi. Biblia inasema wokovu uko mbali na watu wasio haki, maana hawajifunzi amri za Mungu. Waovu wamekataa amri za Mungu, wamevunja amri moja, amri ya 4, amri ya Sabato. Na ndio maana Biblia inasema hakuna wokovu kwao, na ni kweli, maana Biblia inasema wokovu ni kwa wale wanaotii Mungu. Kumbe hili ni kanisa ambalo linafundisha watu wasitende dhambi. Dhambi ni kuvunja sheria, washike sheria za Mungu zote 10, Sabato ikiwa ndani. Kumbe hili ni kanisa linaloshika amri 10 na Sabato ikiwa ndani. Tena hili kanisa tuliona Biblia ilisema liko na ushuhuda wa Yesu. Ufunuo ile 12 fungu la 17. Ufunuo 12 fungu lake la 17 ilisema hivi: Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Kwa hiyo hili kanisa ambalo linakasirika shetani, Biblia inasema liko na mambo mawili. Moja, linashika amri za Mungu, na jambo la pili, liko na ushuhuda wa Yesu. Kwa hivyo kando na kushika amri za Mungu zote 10, Sabato ikiwa ndani, Biblia inasema liko na ushuhuda wa Yesu. Swali, ushuhuda wa Yesu ni nini? Na ndio maana unaona hii kanisa la Mungu la Waadventista wa Sabato, the Seventh Day Adventist Church. Kanisa hili halitoi ushuhuda wa mtu binafsi. Ati mtu akuje aseme nimeokoka, ati nilikuwa mwizi, amen, niliokoka mwaka 2000, amen, ati mimi naitwa Njeru, amen, nilizaliwa huko kwetu Meru, amen, ati labda nilikuwa nasiaga miraa, amen, ati labda nilikuwa nakunywa pombe, amen. Hiyo ni ushuhuda wa mtu binafsi, hiyo haihitajiki. Na ndio unaona makanisa mengine wanatoa ushuhuda wa mtu binafsi, lakini kanisa la kweli la Mungu, Biblia inasema linatoa ushuhuda wa Yesu. Ushuhuda wa Yesu ni nini?
Si ushuhuda wa mtu binafsi. Unajua kila mtu ako na ushuhuda. Hata wewe una ushuhuda vile Yesu alikuita na vile uliweza kupokea Injili na ukabadilika, ukaongoka, ukawa converted. Labda ulikuwa unasiaga miraa, labda ulikuwa unaabudu hata Jumapili, labda ulikuwa unavuta sigara, ukabadilika. Kila mtu ana ushuhuda wake vile alipata. Mimi kama Njeru, nina vile niliitwa kutoka kwetu Meru, nina ushuhuda yangu. Lakini Biblia inasema kanisa la kweli la Mungu alitoi ushuhuda wa mtu binafsi, linatoa ushuhuda wa Yesu. Ushuhuda wa Yesu ni nini? Ufunuo 19 mstari wa 10. Ufunuo 19 mstari wake wa 10. Revelation 19 verse 10 inasema hivi: nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mchori wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Bwana asifiwe. Amen. Neno la Mungu linasema ushuhuda wa Yesu ambao kanisa hili linatoa, na ndio maana linakasirikiwa na shetani, ni roho ya unabii. Maana yake ni nini? Ni kanisa limepewa kipawa cha kuelewa ndoto na maono yote ya manabii. Ni kanisa inaelewa na unabii wote wa Biblia, ikiwemo unabii wa kitabu cha Danieli na unabii wote wa kitabu cha Ufunuo. Linaelewa hata kuhusu namba 666 ambayo tutakuja kuona alama ya mpinga Kristo na vile itakuja kuwekwa mkono wa kuume na kipaji cha uso na matayarisho yanaendelea duniani. Usikose mikanda iliyo mbele kwa ajili ya namba 666. Ndio maana unaona katiba zinabadilishwa za dunia nzima, na ndani ya katiba hata yetu Kenya nitakusomea ndani ya katiba mpya kuna hiyo namba 666 Sunday law, ibada ya Jumapili. Usikose katika maneno haya, mpenzi msikilizaji, si mtazamaji, sikia msomi na msikilizaji. Kumbe ni kanisa ina kipawa cha kuelewa unabii wa Biblia, na hiyo kipawa cha kuelewa unabii wa Biblia ndio inaitwa ushuhuda wa Yesu, roho ya unabii, kipawa cha kuelewa unabii wote wa Biblia, ikiwemo kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Nyingine sasa niuliza hivi sasa, je, unataka kumaanisha yale makanisa mengine ambao hawatunzi Sabato hawana hiyo kipawa cha unabii? Ndio. Ndio maana utaona makanisa wote yoyote asiyeshika amri za Mungu zote 10, Sabato ikiwa ndani, hawezi elewa unabii na hata hawezi hubiria unabii. Haiwezekani. Kipawa hicho kimepeanwa kwa kanisa la Mungu peke yake linaloshika amri za Mungu 10, Sabato ikiwa ndani. Makanisa mengine hawashiki. Ndio Isaya. Twende kitabu cha Isaya 29. Twende kitabu cha Isaya. Twende pamoja na Isaya. Usikie Isaya ikionyeshwa 29 fungu lake la 9 na nitasoma mpaka 14. Isaya 29 kuanzia 9. Ngojeni mstaajabu, fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu, wamelewa wala si kwa mvinyo. Sikia mpenzi, Mungu anaongea kuhusu mwanamke huyu kahaba na watoto wake. Kanisa hili ya Kirumi na watoto wake ambao wamekataa amri za Mungu, wamekataa Sabato, ambao ni watu wa Jumapili, wa Protestanti. Mungu anasema wamelewa, lakini si kwa kileo, kwa maana Bwana amewamwagia roho ya usingizi, amefumba macho yenu, yaani manabii, amefunika vichwa vyenu, yaani waonaji. Na maono yote yamekuwa kwenu kama chuo kilichotiwa muhuri, ambacho watu mpa mtu aliye na maarifa akisema, tafadhali ukisome hiki, akasema siwezi, kwa kuwa kimetiwa muhuri. Sikia, maono yote, maono kama maono ya Danieli yalionyeshwa na Yohana akafunuliwa. Biblia inasema akipatia watu walio na maarifa, walio upande wa mpinga Kristo, kanisa ile ya Kirumi na Waprotestanti wanaotunza Jumapili, viongozi wao ukiwaambia wakwambia maono haya, wakusomee mambo ya maono hii, unabii wa Danieli na Ufunuo, anakwambia mimi siwezi, kimetiwa muhuri, ati hiyo mambo imefungwa, haiwezi eleweka hapa duniani, tutasoma mbinguni. Hebu ona iongo hii, ndugu na dada mtazamaji. Yaani ati mambo ya unabii wa Danieli na Ufunuo, makanisa hiyo wamekataa amri za Mungu 10, Sabato ikiwa ndani. Ati viongozi wanasema hii mambo hauwezi elewa, ati mambo ya Danieli na Ufunuo, hizi maono na ndoto hizi huwezi elewa. Na ndio kweli afundishe hata makanisani. Hautaona kanisa lingine ikihubiria na picha kama hizi isipokuwa kanisa la Mungu la Adventista wa Sabato. Angalia, sio hiyo peke yake, anaendelea kusema hivi, mstari wake ambao ni mstari wake wa 11 au 12, Kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa, akaambiwa kisome hicho tafadhali, akasema sina maarifa mimi. Sikia. Alafu hiki kitabu, chuo ni kitabu, kitabu hiki tena cha Danieli na Ufunuo, vitabu vya maono vya unabii, unawaambia wale washiriki waumini wa kawaida, washiriki wa kawaida wa makanisa mengine ambao wamekataa amri za Mungu 10, wanaambiwa tafadhali tusomee. Anasema mimi sijui, mimi siwezi. Na ni kweli hawezi. Kama pastor yake ama reverend yake ama father na pope yake ameshindwa, ni yeye ataweza? Bila shaka hawezi. Akasema siwezi. Kimetiwa muhuri. Kwa hivyo watu wamedanganywa. Upande wa mpinga Kristo wamedanganywa, ati mambo ya Danieli na Ufunuo haiwezi eleweka, tutasoma mbinguni. Hiyo ni uongo mtupu. Sikia mpenzi, fungu la 13 vile Mungu anasema, 13 na 14, hiyo Isaya 29 anasema hivi: Bwana akanena, kwa kuwa watu hao hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu mimi ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Kwa sababu hiyo mimi nitafanya tena kazi ya ajabu kati ya watu hawa, kazi ya ajabu na muujiza, na akili za watu hao wenye akili zitapotea, na ufahamu wa wenye busara wao utafichwa. Mungu amesema kwa vile watu wamebaki kumkaribia na vinywa vyao na kumheshimu kwa midomo, lakini wamefuata tu mambo ya wanadamu wamefundishwa. Mungu atafanya mambo ya ajabu, atawaachia nguvu ya upotevu, wakae kwa giza. Na ndivyo ilivyo hata sasa mpenzi. Fanya uamuzi ndio unaenda mpenzi, ukipokea ujumbe huu. Mtu atakayekataa kufuata ukweli huu, ujumbe huu wa siku za mwisho unaotolewa na ndio umekufikia wewe unatazama mkanda huu, Mungu anasema yeyote atakataa kuelewa maonyo haya. Wengine wakijifurahisha ati kanisa ni kanisa, wengine wakijifurahisha ati ubatizo ni ubatizo, wengine wakijifurahisha ati sijui sijui sijui, kuvaa ni kuvaa. Watu wanavaa vile wanataka, maana wajue unabii. Mungu akasema atawaachia nguvu ya upotevu. Hiyo ni Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 10 mpaka 12. Yule anakataa ukweli anaachiwa nguvu ya upotevu, ajifurahishe na akae kwa hiyo uongo ambao ameamua kufuata ili mwisho apotee. Sikia Wathesalonike wa pili 2 fungu lake la 10 mpaka 12, tusome hiyo kifungu. Yeyote atakataa, Mungu amesema anaenda kuacha watu wakae kwa giza sasa. Kwa nini awaache? Maana watu wanakataa ukweli hata baada ya kufunuliwa ukweli na Biblia peke yake, watu wana sita sita. Mungu anasema anaenda kuacha watu sasa wabaki kwa giza ili wakoja kuchoma moto, maana walikataa ukweli wakajifurahisha katika udanganyifu na kukaa katika upotovu, na wanaona mahali wamekaa pamepotoka. Sikia Wathesalonike wa pili 2 fungu la 10 mpaka 12, Biblia inasema hivi: na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Watu ambao wamekataa ukweli, na yule mtu ataendelea kukataa ukweli, kama vile ilikuwa wakati wa Nuhu. Mungu alisema roho yake haitashindana na wanadamu milele, na akaweza kuambia Nuhu ajenge safina. Familia ya Nuhu ikaingia, wengine waliokataa wakagharikishwa na gharika. Kama ilivyokuwa wakati wa Yesu, wengi waliona Yesu ni mtoto wa Maria, wengi waliona Yesu ni mtoto wa Yusufu. Hata Yesu alipokuwa na ubiri na kufanya miujiza, watu wanaona tu ni mtu wa kawaida. Yesu wako, Mungu wako ng'ang'ana nao, wale walimkubali tu ndiye aliwapa uwezo wa kufanya kwa watoto wa Mungu, na akapatiwa nguvu ya Roho Mtakatifu afanye kazi. Ndivyo ilivyo hata siku zetu. Anasema kipindi hiki watu wamejigawa makundi makundi, wamekataa ukweli wa Mungu, wanajigawa makundi makundi. Timotheo wa pili 4, Timotheo wa pili 4, Timotheo wa pili 4, fungu lile lake la 3 na la 4. Sikia mpenzi, watu wamejigawa makundi makundi. Timotheo wa pili 4 fungu lake la 3 na la 4 inasema hivi: maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Ilionekana watu wengi siku hizi za mwisho watajigawa makundi makundi, na ndio maana huu Kristo, unaona Ukristo bandia, watu wamejigawa makundi makundi, vikundi vikundi. Biblia inasema watu watajigawa makundi makundi, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Na ndio maana watu hata leo wamekataa ukweli wa Mungu wa Biblia. Wanataka tu mambo ambayo ni ya wanadamu, mafundisho ya uongo, na ndio watu wanataka. Ndio maana Mungu akaweza kufunua ukweli huu na akaweka katika unabii kwa njia ya unabii wa Danieli na Ufunuo. Na Biblia inasema yeyote atakataa ukweli sasa, Mungu anamwachia nguvu ya upotevu akae kwa uongo, na mwisho atakuja kuhukumiwa kwa kukataa ukweli na kujifurahisha kwa udhalimu. Naomba ndugu na mtazamaji, usiwe miongoni mwa wale wanatimiza unabii wakiwa upande wa shetani. Ufunuo hii 12 tunaendelea kuangalia kuhusu kanisa la kweli la Mungu la Ufunuo 12. Hili kanisa ama mwanamke, kumbe ni kanisa ambalo Biblia ikasema Ufunuo 12:17 anashika amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Tumeona tayari amri za Mungu ni 10, ya ile inazungumzia kuhusu pumziko la siku ya saba ambayo ni siku ya Sabato, siku ya Jumamosi. Tena tumeona ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii, ni kanisa limepewa kipawa cha kuelewa ndoto na maono yote ya manabii, ikiwemo unabii wa Danieli na unabii wa Ufunuo. Kanisa hili tena kuna kitu lilionekana nacho. Twende Ufunuo hiyo 12, mahali tulikuwa. Ufunuo 12 fungu lile lake la kwanza. Twende tupige hatua kidogo sasa, tuulize mambo mengine ambayo yako kwa huyo mwanamke. Ufunuo 12 fungu lile lake la kwanza. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke amevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Mwanamke huyu alionekana mambo mengine matatu ambayo tungependa kuzungumzia. Amekanyaga mwezi, ana taji ya nyota 12 na amevikwa jua. Maana yake ni nini mambo hayo? Kanisa la kweli la Mungu linaloshika amri 10 na Sabato, kwa nini kanyange mwezi na liwe na taji ya nyota 12? Mwezi ni nini? Na taji ya nyota 12 ni nini? Waefeso 2 mstari wake wa 20. Waefeso 2 mstari wake wa 20. Biblia inasema hivi: mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Sikia ndugu na dada mtazamaji, neno la Mungu linasema kanisa la kweli la Mungu limejengwa katika misingi miwili. Msingi gani? Mkristo wa kweli na kanisa la kweli limejengwa katika msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Maana yake nini andiko hilo? Sikia ndugu na dada mtazamaji, ni kanisa ambalo limejengwa msingi wa mitume na manabii. Kwa hivyo taji ya nyota 12 inasimamia msingi wa mitume 12. Tena manabii inasimamia mwezi, unasimamia msingi wa manabii. Hii inamaanisha namna gani? Usisahau Waefeso ile tulisoma 5 fungu la 25 mpaka 26. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Mtumishi wa Mungu Paulo akiwa katika roho akizungumzia kanisa la kweli la Mungu anasema limetakaswa kwa maji katika neno. Maji ni mfano wa damu ya Yesu. Ni kanisa linaamini wokovu kupitia kwa Yesu. Ndio maana maji ni mfano wa damu ya Yesu, na ndio maana kanisa inabatiza hata watu ndani ya maji mengi, maana maji ni mfano wa damu ya Yesu, kuoshwa dhambi. Kwa hivyo ni kanisa linaamini wokovu kupitia kwa Yesu, kupitia kwa Yesu linaamini damu ya Yesu, Yesu aliyekufa kwa ajili yetu, linaamini wokovu kupitia kwa Yesu na linakiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana asifiwe, amen. Ni kanisa linaamini Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yake, na sio hiyo peke yake. Kanisa hili limetakaswa kwa maji na neno. Neno ni nini? Neno ni Biblia. Angalia, ni kanisa ambalo linaamini Biblia, linaamini wokovu kupitia kwa Yesu na linaamini Biblia, na ni kweli, maana huo wokovu wa Yesu unazungumziwa katika Biblia. Angalia, kumbe ile ni kanisa linaamini wokovu kupitia kwa Yesu, tena linaamini Biblia. Kumbe Biblia ndio imegawanywa sehemu mbili. Angalia ndugu na dada mtazamaji, Biblia imegawanywa sehemu mbili. Angalia hapa katikati, Biblia imegawanywa sehemu mbili. Kila Biblia duniani imegawanywa sehemu mbili, Agano la Kale na Agano Jipya, Old Testament and the New Testament. Angalia mbele, na ndio maana kanisa imekanyaga mwezi na liko na taji ya nyota 12, taji ya nyota 12. Mwezi ni msingi wa manabii, Old Testament. Ni kanisa linaamini Biblia, Agano la Kale. Tena taji ya nyota 12 ni kanisa linaamini Biblia, Agano Jipya, linaamini Old and the New Testament.
Na linasoma yote Agano la Kale vitabu 39 na Agano Jipya vitabu 27, yote vitabu 66, 66 books ambazo ziko katika Biblia. Angalia kwamba ni kanisa inaamini Biblia nzima, ndio maana ya misingi 12, taji ya nyota 12, misingi ya mitume, New Testament iliyoandikwa na mitume wa Yesu 12 na waliofanyika mitume kama Mtume Paulo ambaye anasema yeye ni mtume wa Yesu Kristo. Kwa hivyo ni kanisa linaamini misingi ya mitume na msingi wa manabii. Manabii, swali ni hili sasa, kwa nini Agano la Kale ikalinganishwa na mwezi? Imeaminika na ndivyo ilivyo. Mwezi hauna nuru yake mwenyewe. Mwezi hutoa nuru kwa jua, na ile nuru ambayo mwezi huchukua kutoka kwa jua ndio huwa inatumia kuangaza usiku. Kwa hivyo hili kanisa la kweli la Mungu alikamiliki, yaani Agano la Kale. Niwie radhi pale. Mwezi unaaminika hauna nuru yake mwenyewe. Mwezi hutoa nuru kwa jua na ndio unatumia kuangaza usiku. Kwa hivyo Agano la Kale alikamiliki bila Agano Jipya. Lilikuwa linalenga Agano Jipya, Old Testament. Na kama vile mwezi hauna nuru yake mwenyewe, hutoa nuru kutoka kwa jua, ndivyo Agano la Kale walifanya mambo, Old Testament, Waisraeli walifanya mambo kwa kivuli, shadow of things to come. Wakolosai 2 fungu la 17. Wakolosai 2 fungu la 17. Agano la Kale haina nuru, haitoi nuru kamili, ilikuwa inalenga Agano Jipya. Kwa hivyo haikamiliki bila Agano Jipya. Kwa mfano, Wakolosai 2 fungu la 17 inasema mambo haya ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Kwa hivyo kuna mambo mengi Waisraeli walifanya katika Agano la Kale yalikuwa yakamiliki, hayakamilishi mtu, kama kuchinja kondoo na mbuzi na ndama kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Kondoo hizo zilizokuwa zinachinjwa ilikuwa inalenga Agano Jipya, New Testament, Yesu Kristo. Ndio unaona Wakolosai anasema mambo mengi Waisraeli walifanya zamani kama ceremonial laws, sheria za makafara zilikuwa zinalenga Agano Jipya. Angalia mbezi, Agano Jipya, Yesu Kristo kama kondoo wa Mungu. Angalia mbezi. Ndio maana unasikia katika kitabu cha Waebrania 9 fungu lile lake la 11 inasema hivi. Ukisoma Waebrania 9 anza fungu la 10, kuanzia fungu la 10 pale mpaka fungu la 12 inasema, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula na kutawadha na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine, zilizoamuliwa hata wakati wa matengenezo mapya. Lakini Kristo akiisha kuja, aliyekuwa ni mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake si ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Sikia ndugu mpenzi, sheria nyingi Waisraeli walikuwa nazo, walikuwa na sheria nyingi zilikuwa zimeandikwa kwa kitabu 613, 613. Ni Musa mwenyewe aliandika hizo, sio amri 10, ni Musa mwenyewe aliandika hizo. Zilikuwa na zingine zinaongea kuhusu makafara, masikukuu na miandamo ya miezi. Tena zilikuwa zingine zinaongea kuhusu masabato mingi walikuwa nazo. Kila mwezi wa mwaka ikifika mwezi wa saba tarehe 10 walikuwa naambiwa ni sabato. Kila tarehe 9 kila mwezi ni sabato. Walikuwa naambiwa lime shamba mwaka wa saba upumzike. Hiyo yote walikuwa na nyingi sheria 613 na ziliandikwa na Musa. Ziko wapi? Utasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31 kuanzia fungu la 24 mpaka 26 utapata hizo sheria hapo Musa akiandika, si amri 10 hizo. Sikia sasa, hapo ndio utakuta sheria za makafara, ceremonial laws. Hapo ndio utaona vile walikuwa wameagizwa wafanye. Mtu akiwa na ukoma afanye nini na mambo kama yale. Zilikuwa ni sheria nyingi na kuchinja kondoo. Mambo hayo ilikuwa ni kivuli cha mambo yajayo. Yaani walikuwa wanafanya mambo kwa mifano kama kondoo na mbuzi, sheria hizo zikatajwa. Yesu alipokuja zikaisha. Kama gani za kuchinja kondoo na mbuzi na ndama, na kitabu cha Waebrania kimetaja. Kwa hivyo sheria za makafara zikaisha, ceremonial laws zikaisha. Sio hiyo peke yake, walikuwa na zingine nyingi ambao pia tunasoma kitabu cha Walawi 23. Na hapo ndio wengine wakisoma, wengine wanasema ati sabato ilikwisha, ati usihukumiwe kwa sabato. Lakini hawajui hizo sabato si sabato ya amri 10, ni katika hizo sheria Musa aliandika. Wacha kwanza nikusomee hiyo Kumbukumbu la Torati Mahali Musa aliandika, alafu nikusomea hizo masabato mingi pamoja na makafara. Kumbukumbu la Torati 31 fungu la 24 mpaka 26. Basi ikawa hapo Musa alipomaliza kuandika maneno ya Torati katika chuo akaisha. Ndipo Musa akawaamuru Walawi waliokuwa wakilichukua sanduku la agano la Bwana akawaambia, twaeni chuo hiki cha Torati mkiweke kando ya sanduku la agano la Bwana Mungu wenu, ili kiwepo kama shahidi juu yako. Sikia mpenzi. Basi ikawa hapo Musa alipomaliza kuandika maneno ya Torati katika chuo hadi akaisha. Mwandishi ni Musa. Ameandika nini? Torati. Torati ni sheria. Na ameandika wapi? Kwa chuo. Chuo ni kitabu. Kwa hivyo kando na amri 10 ambazo tuliona Mungu aliandika kwa kidole chake mwenyewe juu ya mbao mbili za mawe, na akapatia Musa bebe, na zikawekwa ndani ya sanduku la agano, na zinadumu milele hata leo. Sikia, Musa naye kuna sheria aliambiwa andike, zilikuwa 613, 613, na aliandika kwa kitabu, zilibebwa na nani? Fungu la 25. Ndipo Musa akawaamuru Walawi waliokuwa wakilichukua sanduku la agano la Bwana akawaambia, twaeni chuo hiki cha Torati mkiweke kando ya sanduku la agano la Bwana Mungu wenu, ili kiwepo kama shahidi juu yako. Kwa hiyo sheria hizo zilibebwa na Walawi zikiwa zimeandikwa kwa kitabu na mwandishi ni Musa, zikawekwa kando ya sanduku. 613. Na za Mungu, Kumbukumbu hiyo 10 fungu la kwanza mpaka 5. Sikia za Mungu ili uweze kuwatofautisha. Watu wengi pale hawatofautishi. Ndio maana wengine hata wamekataa kutunza sabato ya Mungu ya siku ya saba Jumamosi, wakisema ati ilikwisha na kadhalika. Ushuhuda wa uongo. Inasema hivi, Kumbukumbu la Torati 10:1 mpaka 5. Wakati ule Bwana akaniambia, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, kisha uje kwangu huko mlimani ukajifanyia na sanduku la mti, nami nitaandika juu ya hizo mbao maneno haya yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza ulizozivunja, nao uzitie ndani ya sanduku ya hilo sanduku. Basi nikafanya sanduku la mti wa mshita, nikachonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nikakwea mle mlimani na zile mbao mbili mkononi mwangu, naye akaandika juu ya mbao mfano wa maandiko ya kwanza zile amri 10 alizowaambia Bwana huko mlimani toka kati ya moto siku ya mkutano, Bwana akanipa. Basi nikageuka nikashuka kutoka mlimani, nikazitia mbao ndani ya sanduku nililolifanya, nazo zimo humo kama alivyoniamuru Bwana. Sikia mpenzi, kumbe kuna sheria. Angalia, kuna sheria za Mungu 10 aliandika juu ya mbao mbili za mawe na akapatia Musa, na Musa akaweka ndani ya sanduku. Na kuna sheria zingine tumeona Musa aliandika kwa kitabu, zikabebwa na Walawi Levites na zikawekwa kando ya sanduku, zilikuwa zimeandikwa kitabu. Sheria za Mungu 10 ziko hata leo, hata ziko mbinguni na ziko hata leo. Kwa nini? Angalia kitabu cha Kutoka. Wakati Mungu alikuwa ameambia Musa, alikuwa anamwonyesha hata ile sanduku na vile atatengeneza. Kutoka 25 Mungu aliambia Musa hivi, fungu lake la 8, Kutoka 25 fungu la 8, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Mstari wa 9, sawa sawa na haya yote nikuonyeshayo, mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mtakavyovifanya. Mungu alipeleka Musa akamwambia angalia, akampatia Musa mlimani, akamfungulia mbinguni, akamwonyesha mbingu vile iko na mahali Mungu anakaa vile kuko na mahali sanduku liko la agano. Na ndani ya ile sanduku ndio hiyo kinaitwa kifuniko ambacho ni kiti cha rehema, na hapo ndio Mungu anakaa wakiwa na Yesu. Hata sasa hapo ndio amekaa na malaika wa makerubi wawili wako pale. Utasoma hiyo kitabu ya Kutoka yote utaona. Alafu Mungu akamwambia uje juu nikupatia amri 10, alafu uziweke wapi? Mstari wa 16. Kisha tia ndani ya sanduku huo ushuhuda nitakaokupa. Mungu akaambia Musa, nikupatia hiyo ushuhuda amri 10 uweke ndani ya sanduku kwa sababu ziko mbinguni. Mstari wa 40 Mungu akasisitiza namna hii, nawe angalia ya kwamba uvifanye kama mfano wake ulioonyeshwa mlimani. Mungu akamwambia exactly vile uliona. Kwa hivyo original iko mbinguni. Musa akafanya duplicate. Na ndio maana hata alipokuja akuta Waisraeli wakiwa wameabudu ndama, akapigisha zile chini zikavunjika. Mungu akamwambia chonga tena, maana original iko mbinguni. Mungu akaandika tena. Angalia ndugu na dada mtazamaji, katika kitabu hiki cha Ufunuo, Yohana mtume wa mwisho akafunuliwa na Mungu mbinguni naye na akamwonyesha Mungu akaonyesha Yohana mbinguni kuna hilo sanduku na amri 10 ziko ndani hata sasa, na hizo ndio zitahukumu dunia nzima. Na amri ya nne inaongea kuhusu Sabato. Kitabu cha Ufunuo, twende Ufunuo 11 mstari wa 19. Ufunuo 11 mstari wa 19. Amri za Mungu mpenzi hata saizi iko mbinguni, na hapo ndio Mungu yuko. Hebu sikia kitabu cha Ufunuo 11 mstari wa 19, Biblia inasema hivi. Ufunuo 11 mstari wa 19 inasema hivi: kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana. Sikia ndugu na dada mtazamaji, neno la Mungu linasema Yohana akaonyeshwa, Yohana mtume wa mwisho aliandika kitabu cha Ufunuo, akaonyeshwa, akafunguliwa hekalu la Mungu lililoko mbinguni, na akaonyeshwa sanduku la agano liko na ushuhuda wa Mungu uko ndani. Amri za Mungu 10 bado ziko, na hizo ndizo zitahukumu dunia nzima, ikiwemo amri ya Sabato. Soma kitabu cha Yakobo 2 mstari wa 12, inasema sheria za Mungu ndizo zitahukumu. Kama vile katika koti za hapa duniani na mahakama za duniani, sheria ndizo inatumika ili kuhukumu mtu ama kujaribu mtu. Sikia ndugu na mpenzi, Mungu naye katika serikali yake ya mbinguni ako na sheria zake 10 alizoandika kidole chake. Original iko mbinguni hata leo. Akaambia Musa, uweke ndani ya sanduku zidumu milele kama vile mimi Mungu nadumu milele. Na kumbe ndio maana Mungu aliandika juu ya mbao mbili za mawe, kama vile mawe yanamiliki yanadumu milele, ndivyo sheria za Mungu zinadumu milele hata leo, na ndizo zinazotuonyesha dhambi, maana dhambi ni kuvunja hiyo sheria. Mungu akubariki sana ndugu na mtazamaji. Kumbe mwezi unasimamia agano la kale. Mambo mengi Waisraeli walifanya kwa kivuli. Kulikuwa na mambo ya makafara, kuchinja kondoo na mbuzi, na walikuwa pia katika hizo sheria 613 walikuwa na masabato mingi. Kama gani? Kitabu cha Walawi 23. Wacha nikusomee hii, maana watu wengine huwa wanasema ati sabato ilikwisha. Wakisoma kitabu cha Wakolosai wanasikia ati kuna sabato imetajwa iliisha, wala fikiri ni sabato ya amri ya 4, lakini sio hiyo. Angalia mpenzi, kutoka Mambo ya Walawi 23 mstari wa 31 hadi 32 inasema hivi: msifanye kazi ya namna yote, ni amri ya milele katika vizazi vyenu, katika makao yenu yote. Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mtazitesa nafsi zenu. Siku ya kenda ya mwezi, wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni, mtashika hiyo sabato yenu. Angalia, katika hizi sheria Musa aliandika kwa kitabu, kulikuwa na masabato mingi. Kama gani? Hii ambayo tumesoma mstari wa 32. Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mtazitesa nafsi zenu. Siku ya kenda ya mwezi, kila tarehe 9 mwezi, tarehe 9 ya mwezi ilikuwa ni sabato. Hiyo utapata kwa amri 10. Baada kwa amri 10 unapata sabato ya siku ya 7 ambayo ni Jumamosi peke yake, amri ya 4. Lakini hizi utapata katika sheria Musa aliandika 613. Kulikuwa na masabato mingi kama gani? Tuende kitabu cha hiyo Mambo ya Walawi 16 mstari wa 29, 16 verse 29 to 31. 16 mstari wa 29 mpaka 31. Sikia sabato ingine itajwa hapo. Hiyo hautapata kwa amri 10, ni katika sheria zile za maagizo Mungu aliambia Musa andike, na akaandika kwa kitabu, na hizo zilikwisha. Sikia, amri itakuwa amri ya milele kwenu katika mwezi wa 7, siku ya 10 ya mwezi. Shika hiyo, tarehe 10 kila mwezi wa 7 ilikuwa nini? Tuendelee. Mtajitaabisha roho zenu, msifanye kazi ya namna yote, mzaliwa na mgeni akae kati yenu, kwa maana siku ya upatanisho utafanywa kwa ajili yenu ili kuwatakasa, nanyi mtatakaswa na dhambi zenu zote mbele za Bwana. Mstari wa 31, sikia sasa. Ni sabato ya raha ya makini kwenu, nanyi mtajitaabisha roho zenu, ni amri ya milele. Mungu akasema ni sabato. Kila tarehe 10 mwezi wa 7 ilikuwa inaitwa Day of Atonement, siku ya upatanisho. Waisraeli walikuwa wasikule na wasikunywe, fasting, kufunga. Ilikuwa ni siku ya upatanisho, na Mungu akawaambia hiyo ni sabato. Hizo utapata katika seremoni, walikuwa wanafanya wanachinja mbuzi. Kulikuwa na mbuzi mbili, moja inasimamia Yesu, ingine inasimamia shetani Azazeli. Ukianza hiyo 16 hapo nyuma utasoma hiyo hadithi yote katika hiyo sura, utaona. Kwa hiyo hizo zilikuwa sababu ya masabato ambao lazima makafara itolewe. Angalia, hizo ndio zilikwisha.
Kwa hivyo watu wengi wanapoenda huko kitabu cha Wakolosai, unakuta mtu anasoma anasema ati sabato usihukumiwe ilikwisha na sikukuu na miandamo ya mwezi. Hiyo ni sabato ambazo zilikuwa za makafara, zilikuwa zinahusiana na makafara na kujinyima kula wala kunywa, sabato za makafara. Angalia mpenzi, kumbe ni kanisa linashika amri za Mungu 10 na lina ushuhuda wa Yesu. Tena linaamini Biblia Agano la Kale na linaamini Biblia Agano Jipya. Kanisa hili tena limevikwa nguo ambayo inang'aa kama jua. Swali ni sasa, je, nguo mwanamke huyu amevaa inang'aa kama jua ni nini? Ufunuo 19, Ufunuo 19 mstari wake wa 7 na mstari wake wa 8. Ufunuo 19 fungu la 7 na fungu la 8. Biblia inasema hivi: na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'aayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Biblia inasema kanisa la kweli la Mungu limevikwa kitani nzuri inayong'aa safi, na ndiyo maana mtumishi wa Mungu Yohana alipoonyeshwa hii nguo mwanamke amevikwa imeng'aa, hiyo mng'ao akaona hakuna kingine anaweza linganisha nacho isipokuwa ni jua. Ndio maana akaona inang'aa kama jua, na kuna kitu kingine inang'aa namna hiyo kuliko jua. Angalia, ndio maana alisema mwanamke amevikwa jua. Yaani ni kanisa ambalo lina matendo ya haki. Mstari wa 8 imesema, Ufunuo 19 mstari wa 8 imesema hivi: naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'aayo safi. Kitani ni nguo. Kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Kwa hivyo ni kanisa linatenda haki ya Mungu, lina matendo ya haki, usafi, purity, usafi. Tena ni kanisa lina watakatifu wa Mungu. Oh, matendo ya haki kama gani? Leo linatenda haki ya Mungu, linashika amri za Mungu, tena linatenda haki ya Mungu kama gani? Na Biblia ikasema matendo ya haki wa watakatifu. Kumbe ni kanisa hili kuna watakatifu ndio. Watakatifu ni watu gani? Ufunuo 14 mstari wa 12. Ufunuo 14 mstari wa 12. Kanisa hili lina matendo ya haki ya watakatifu. Kwa hivyo ni kanisa lina watakatifu na linaandaa watu wale wanaenda mbinguni. Kanisa moja na limefunuliwa vipawa vyote, hata kipawa cha unabii. Kanisa hili linaelewa mahali dunia imetoka, mahali dunia iko na mahali dunia inaelekea, hata mambo ya namba 666. Ndio maana lina kipawa cha unabii. Unabii unatuonyesha mambo yaliyopita, mambo yaliyopo na mambo yanayokuja. Angalia, kwa hivyo linaandaa watakatifu, ndilo linaandaa watu ambao hawatapokea hii alama ya namba 666. Angalia, msome, usikose mkutano huu katika ujumbe huu tunaendelea kusikiza, na hata mikanda iliyo hapo mbele na hata hiyo iko hapo nyuma, maana kila mkanda una ujumbe wake mpya tena mzuri sana kwa ajili yako na kwa ajili yangu na hata familia zetu. Sikia ndugu na mtazamaji, angalia, ni kanisa liko na watakatifu. Watakatifu ni watu gani? Wajua watu wengi wanasema kila kanisa duniani nasema ni takatifu, lakini Biblia inasema hii kanisa ndio lina watakatifu. Watakatifu ni watu gani? Ufunuo 14 mstari wa 12. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Biblia inasema watakatifu wanajulikana kwa vitu viwili. Moja, wanashika amri za Mungu, na jambo la pili, wana imani ya Yesu. Ni watu wameamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yao, sawa na ile kanisa. Na jambo la pili, wanashika amri za Mungu zote 10, Sabato ikiwa ndani, siku ya saba, siku ya Jumamosi. Angalia, kwa hivyo mtu ili awe mtakatifu, hata wewe na wewe pamoja nami ndugu na dada mtazamaji, lazima tujipime na mambo mawili, na ninaomba Mungu akujalie na hata Mungu anijalie niweze kuwa mwaminifu katika wokovu wa kweli ambao unapatikana kupitia kwa Yesu Kristo. Niangalie Yesu kwa ajili ya msamaha wa dhambi na kutubu dhambi zangu kwa Yesu, na Yesu aliyekufa akazikwa akafufuka, na yuko mkono wa kuume wa Mungu huko juu mbinguni akituombea, na karibuni anakuja tena. Alienda kutuandalia makao na yuaja mara ya pili. Hiyo ni jambo la kwanza. Na jambo la pili, lazima tuweze kujitoa na itawezekana kama tutampokea Yesu kwa kweli na Roho wake akae ndani yetu, anatuwezesha Kushika amri za Mungu zote 10, Sabato ikiwa ndani. Hautaona sheria za Mungu zikiwa mizigo. Hapana. Ukisoma Yohana wa kwanza 5 mstari wake wa 3 anasema amri za Mungu si nzito, si nzito. Hata Sabato utatunza siku ya saba Jumamosi, si kwa nguvu zako, ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Wafilipi 4 mstari wa 13 inasema nitaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Yesu atakupatia nguvu na ananipatia nguvu, na nina imani nitaweza yote, hata kutunza Sabato na kushika sheria zingine zote. Nikiwa na Yesu ananipatia nguvu, nitaweza yote, kwa sababu si kwa nguvu, si kwa uwezo, ni kwa Roho wa Mungu. Wa Zakaria 4 fungu lake la 6. Si kwa nguvu, si kwa uwezo, ni kwa Roho wa Mungu. Roho wa Mungu akiwa ndani yako na awe ndani yangu, na upokee Yesu kwa kweli, na ujitoe kuanzia sasa kufanya mapenzi ya Mungu. Yohana 7 mstari wa 17 anasema mtu yeyote akitaka kufanya mapenzi ya Mungu atajua hiyo mambo inatoka kwa Mungu. Na Wakorintho wa pili 8 fungu la 12 anasema ukiwa na nia atakupatia nguvu na uwezo. If you have a willing heart. 2 Thessalonians chapter 8 verses 12. Kwa hivyo inawezekana kama una nia kushika sheria za Mungu, kama una nia hata ya kubatizwa ubatizo wa kweli wa maji mengi, kama vile Yesu alifanya mto Jordan, na hivyo ndivyo hii kanisa inabatiza. Ni kanisa ina watakatifu. Tena hii nguo linavaa, angalia hii nguo. Ni nguo ambayo tunaambiwa limevikwa jua. Nguo, matendo mazuri, hata kwa kuvaa. Ni kanisa linafundisha watu wavae nguo vizuri, tofauti na mwanamke hapa Ufunuo 17 ambao tuliona amevaa nguo za ukahaba. Mithali 7:7. Angalia mpenzi, watu wengi na makanisa mengi na watu wengi, hata Wakristo wengi wanavaa nguo za ukahaba. Mithali 7 mstari wa 7 inasema hivi: nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili. Uendelee fungu la 8. Akapita njiani karibu na pembe yake, akishika njia iendayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane gizani. Fungu la 10. Na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Sikia, kumbe kuna mavazi ya kikahaba, ndio, na ndio yanavaliwa na mwanamke huyu kahaba na watoto wake, mavazi ya kikahaba. Na ndio hata Wakristo wengi na watu wengi wanavaa mavazi ya kikahaba. Mavazi ya kikahaba ni mavazi kama gani? Hebu sikia sasa. Kumbe kuna mavazi Mungu ameruhusu, ameagiza Wakristo wa kanisa lake wavae, ndio. Na ameonya dunia watu wasivae mavazi gani? Mavazi gani? Mkristo wa kweli anafaa kuwa namna gani? Timotheo wa kwanza 2 fungu la 9 na la 10. Timotheo wa kwanza 2 fungu la 9 na la 10 inasema hivyo. Inasema hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema, kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Biblia inasema mavazi mazuri ya adabu. Mungu anataka watu wake wavae nguo ya adabu, nguo inakofunika vizuri, nguo ambayo iko na adabu, na mwanamke asisuke nywele. Biblia inasema si kwa kusuka nywele na kuweka vipini, kuweka vitu wanatoboa hata masikio. Wengine wanaweka vitu kwa shingo na hata kwa mikofu, hata kwa mikono, si kwa kusuka nywele. Mungu amekataza wanawake wasisuke nywele na wasiweke vitu na vipini. Petro wa kwanza 3 mstari wake wa 3 mpaka mstari wake wa 5. Biblia inakataa mwanamke asisuke nywele. Petro ya kwanza 3 fungu lake la 3 mpaka 5 inasema hivi: kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwa utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumainia Mungu na kuwatii waume zao. Sikia ndugu na dada mtazamaji, wanawake watakatifu wa zamani wale walikuwa wanamcha Mungu na kuwatii waume zao, walikuwa hasuki nywele. Ukiona unasuka nywele ama wewe unasuka ama kama kuna wewe kwako anasuka nywele, jamani mwambie kusuka nywele si vizuri. Mungu anakataa wanawake wasisuke nywele. Lazima waishi maisha ya utakatifu yasiyo kusuka nywele. Sio hiyo peke yake, si kuweka vitu vipini. Wengine hata wanapaka rangi kwa makocha, hata kwa midomo. Biblia inakataa. Isaya 1 mstari wa 15. Isaya 1 mstari wa 15. Ambao unaona watu wanapaka hata rangi kwa kocha.
Mungu anakataa. Isaya 1:15 inasema, nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone, naam muombapo maombi mengi sitasikia. Mikono yenu imejaa damu. Mungu amekataa maombi ambayo hatasikia. Watu akiomba, watu wanapaka marangi huko, inakaa kama amekunywa damu, wengine wanapaka hata kwa midomo na kwa makucha. Mungu anakataa mapambo kama yale. Mungu anakataa. Hebu sikia Isaya hiyo 3 fungu la 16. Watu walionekana hiyo mambo yote wako nao ni kiburi. Na ndio maana watu hata hawezi kutoa fedha ya kununua vitu kama hizi inawasaidia, hata kununua vitabu ya kuwasaidia, hata wengi hawana muda hata ya kutoa zaka na sadaka kwa kanisa la Mungu. Kwa sababu gani? Watu hawana muda hata kusaidia injili kama iweze kutuma iweze kufikia watu wengi, ama ni kutoa mikanda hii na mengine mengi ambayo tunahitaji kutoa, kwa sababu wamepeleka pesa zao kwa vitu vya raha hapa duniani ambayo inapita. Sikia ndugu na dada mpenzi, Isaya 3:16 kuteremka mpaka 24. Nitasoma machache pale, lakini wewe usome nyumbani. Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha na kuliza njuga na kwa miguu yao. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao. Siku ya Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete za masikio na vikuku na taji na dosomali na mafurugu na vitambi na vibweta vya marashi na matarasimu na pete na azama na mavazi ya sikukuu na debwana na shali na vifuko na vioo vidogo na kitani nzuri na vilemba. Hata wanafunika vilemba, wanaume wanahubiri akiwa wamefunika vilemba. Mungu amesema mwanaume asihubiri akiwa amefunika kichwa. Ndio maana unaona watu kanisa la Mungu wahubiri hawafuniki kichwa. Angalia, na vilemba na utaji. 24, na itakuwa kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa uvundo, na badala ya mishipi kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa. Angalia, na badala ya kisibau mavazi ya kigunia, na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri. Mwisho wanakuja kuchoma moto. Wote wanaosuka nywele wasipobadilika wanakuja kuchoma moto. Huko upande gani, ndugu na dada mtazamaji? Nywele hizo zako, kitu kidogo tu ndio itazuia watu wengi wasiende mbinguni, kukataa mashauri ya Mungu. Mungu anakataa wanawake asisuke nywele. Ndio maana inasema mwanamke akiomba ama akihubiri atimize mojawapo ya masharti matatu. Wakorintho wa kwanza 11 fungu lake la 4 na 5 na 6 na 7. Mwanamke akiomba ama akihubiri atimize mojawapo ya masharti matatu. Gani? Wakorintho wa kwanza 11 fungu la 4 mpaka 7. Kila mwanaume asalipo au anapohutubu, mwanaume yote akiomba ama akihutubu, kuhutubu ni kuhubiri, naye amefunikwa kichwa yuaibisha kichwa chake. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunikwa kichwa yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Fungu la 6, maana mwanamke asipofunikwa na akatwa nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afunikwe. Fungu la 7, kwa maana kweli haimpasi mwanaume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa Mungu. Fungu la 15, sikia 15 sasa. Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake. Hiyo ndio watu wengi wanatoa. Ati mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, ndio ni ukweli. Lakini hapo juu mstari wa 6 inasema mwanamke yoyote akihubiri ama akiomba atimize mojawapo ya masharti matatu. Moja, hiyo nywele yake ndefu afunike. Maana Mungu, wakati unaomba Mungu hataki kuona utukufu yako, utukufu wa Mungu udhihirike. Hiyo nywele ndefu ni utukufu wa mwanamke wake, lakini akiomba ama akihubiri atimize mojawapo ya masharti matatu. Moja, hiyo nywele yake ndefu labda ikatwe iwe fupi, ama inyolewe, ama aifunikie. Sikia hata wewe ndugu na dada mtazamaji sasa. Wewe labda ni mwimbaji, leo labda ni Mkristo, wewe labda unaamini Mungu. Mojawapo ya masharti matatu wewe na mimi wewe umetimiza kama mwanamke. Wanaume pia wasiwe na nywele ndefu, wengine wameachilia, wengine wanakata nywele inakuwa fani fani. Biblia inasema mavazi mazuri. Mkristo akiomba ama akihubiri, mwanamke ama msichana, kama ana nywele ndefu afunike, akiomba ama akihubiri. Na kuimba ni kuhubiri. Wewe mwimbaji, acha kuimba na nywele ikiwa namna hiyo. Hapo unazuia malaika wa Mungu asifanye kazi pamoja nawe. Hapo unafungia roho wa Mungu. Wewe mhubiri, kata nywele zako. Kama ni mwanamke ama msichana, Ukiwa utake kufunika kitambaa, kata iwe fupi. Ndio unaona napenda ndugu zetu hata dada zetu wa Tanzania, wengi wamekata nywele zao ni fupi. Angalia. Lakini hapo Isaya alisema 3:16, alisema binti za Sayuni wana kiburi. Kila watu wamejaa na kiburi na majivuno, na hiyo haipeleki mtu yote. Alafu mwingine anauliza, anaweza uliza wewe mhubiri, yaani unamaanisha Mungu anaangalia nje vile mtu anavaa kimama miniskirt na nini? Si wokovu ni roho yako, bora roho yako. Luka 6 fungu la 43 mpaka 45. Hakuna kama mtu amesuka nywele na kuvaa vipini, hakuna wokovu hapo, hakuna. Hakuna hapo. Luka 6, hebu sikia. Fungu lake la 43 kuteremka. Kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri, kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Biblia inasema mti mzuri hauwezi zaa matunda mabaya, na mti mbaya hauwezi zaa matunda mazuri. Kwa hivyo kila mti utajulikana ile matunda unazaa. Kwa hivyo kama umesuka nywele hapa ndani kumeoza. Kumeoza. Kulioza kitambo hapa. Mti mbaya utazaa matunda mbaya. Ndio hiyo kusuka nywele miniskirt, wanawake wanavaa trouser na wanavalisha hata watoto wao suruali ndefu. Kumbukumbu la Torati 22 fungu la 5 inasema mwanamke asivae nguo za mwanaume. Suruali ndefu ni za wanaume. Hiyo ni Danieli 3 fungu la 21. Wanawake wanafaa kuvaa marinda, marinda. Soma kitabu cha Naumi. Naumi 3 mstari wa 5. Biblia inasema wanawake wavae marinda. Wanaume ndio wanavaa suruali ndefu. Lakini wanawake wavae marinda. Sio hii watu wanavaa suruali. Angalia Naumi 3 mstari wa 5. Naumi. Nahum. Tazama mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitafunua marinda yako juu ya uso wako. Marinda ndio ya wanawake. Suruali ndefu trouser ndio za wanaume. Angalia hii watu ambao wanawake wameanza kuvaa trouser, hiyo yote ni wazi mpenzi. Na unaona tena wanapamba mapambo, hiyo yote ni mavazi ya mwanamke kama na kuweka mapini, hiyo vitu yote Mungu amekataa. Ndio unaona aliyekuwa anajipamba namna hii hata kwa kichwa hivi kama vile wengine wanapamba, alikuwa anaitwa Yezebeli, yule ambaye alikuwa ameolewa na Ahabu, ambaye alikuwa ni mke wa mataifa, na akaja akakoseshwa Israeli mpaka Mungu akakasirika akaua huyo mama na akakuliwa na mbwa. Sikia Wafalme wa Pili 9 mstari wa 30. Second Kings chapter 9 verse 30. Na ndio hii watu wengi hata leo wanajipamba. Hiyo kusuka nywele na kupamba kichwa, hii vitu yote, hii vipini watu wameongeza ni mapambo ya mwanamke Yezebeli, na yote ni kuelekea uangamivu. Sikia Second Kings, Wafalme wa Pili 9 mstari wa 30. Hata yeye alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia wanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Ukiendelea hapo chini utasikia vile hata alikufa. Yezebeli ndiye alikuwa anapamba kichwa chake na kuweka wanja machoni, anapaka vitu. Angalia, na ndio yule alikuwa anavaa miniskirt hii, ndio hiyo watu wanavaa tongua fupi fupi. Angalia, Isaya amekataa, anasema watu wanavaa tongua fupi miniskirt. Hiyo Mungu amekataa Isaya. Ndio hiyo utasoma hata Isaya. Isaya 28. Ukisoma Isaya 28 pale, twende pamoja nawe. Isaya 28 mstari wa 20 anasema hivi, 28 mstari wa 20. Na maana kitanda kile ni kifupi asiweze mtu kujinyosha juu yake. Na nguo ile ya kujifunika ni nyembamba, asipate mtu kujizingisha. Yaani nguo nyembamba mtu anavaa ifuniki vizuri, tu miniskirt, tumbo cut. Mungu anakataa. Hii tunguo imefika hapa na wengine hapa mpaka hii hata hii matiti hapa inaonekana hapa, ati mahali matiti imegawanyika. Hiyo yote ni nguo za ukahaba zilivaliwa na Jezebel. Mungu amekataa. Ndugu na dada mtazamaji, kanisa hili la kweli la Mungu linafundisha watu wavae nguo za adabu na watu wavae kama Wakristo, na ndivyo inahitajika. Ndio ombi langu ya kwamba Mungu atakujalia kuweza kufanya marekebisho na kufanya uamuzi kujiunga na kanisa la kweli linalokasirikwa na shetani, na ndio linafundisha watu wavae vizuri, wale vizuri na wanywe vizuri, vile Mungu anasema katika kila jambo. Kanisa hili linafundisha watu wafanye kulingana vile Mungu amesema. Kwa nini? Hata kula. Wakorintho wa kwanza 10 fungu la 31 inasema tukila ama tukinywa ama ukifanya lolote ufanye kwa utukufu wa Mungu. Ni kanisa ambalo tumeona pia lina matendo yake, hata ubatizo kama vile Yesu alibatizwa. Mathayo 3 fungu la 13, wakati wa Yesu akaja kutoka Galilaya Mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Mstari wa 16. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini. Ni kanisa linalofundisha ubatizo wa kweli wa maji mengi. Kwa nini mtu awekwe ndani ya maji mengi? Yohana 3 mstari wa 3 mpaka 5. Yohana 3 mstari wa 3 mpaka 5. Yesu akajibu akamwambia, amen amen nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amen amen nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Ni kanisa linafundisha ubatizo wa kweli wa kuonyesha umezaliwa mara ya pili kwa maji na kwa Roho. Na mtu ndiye anazaliwa, kile kinazaliwa ni kidogo, kile kinazaa ni kikubwa. Mtu azaliwa kwa maji. Ndio maana huyo mzee Nikodemo aliuliza Yesu, nitaingiaje katika tumbo ya mama yangu nizaliwe? Kwa hiyo Nikodemo alielewa kama mtu ndiye anazaliwa, kile kinazaliwa ni kidogo, kile kinazaa ni kikubwa, na uingie katika tumbo fulani ufunikwe. Yesu akamwambia, si uingie katika tumbo la mama yako, ni tumbo la maji. Ubatizo wa kweli ni wa maji mengi. Kwa nini? Umeonyesha umezaliwa mara ya pili. Na sio hiyo peke yake. Kitabu ambacho ni cha Warumi 6 fungu la 3 na la 4 inasema ubatizo inaonyesha umekufa na Yesu, umezikwa na Yesu na umefufuka na Yesu. Sikia. Basi amfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Ni kanisa inafundisha ubatizo wa kweli unaonyesha umekufa, umekufia dhambi, umezikwa katika kaburi la maji, ukitoka kwa maji umefufuka pamoja Yesu na unakuwa kiumbe kipya. Kama vile ukizika kitu, hawezi zika kitu ama tuziki mtu kwa mchanga na kuacha hata mkono moja nje. Lazima ufunikwe kabisa na mchanga. Unazikwa pamoja Yesu kwa njia ya ubatizo, unawekwa ndani ya maji mengi. Ndugu na dada mtazamaji, sijui kama wewe umebatizwa ubatizo wa kweli wa maji mengi. Kama hujabatizwa, fanya uamuzi tena ndani ya kanisa la kweli la Mungu linaloshika amri 10 na Sabato, si katika makanisa mengine, ili Mungu aweze kutambua. Ndio maana mwito tukimaliza katika Matendo 22 mstari wake wa 16, ndio maana wewe na mimi tunaitwa mwito kama hujabatizwa. Matendo 22:16 inasema hivi: basi sasa unakawilia nini? Simama ubatizwe, ukaoshe dhambi zako, ukiliitia jina lake. Bwana asifiwe. Amen. Ndio maana Biblia inatuuliza sasa, wewe unangoja nini? Wewe ndugu na dada mtazamaji, what are you waiting for? Biblia inasema simama ubatizwe, uoshwe dhambi zako, ukaite jina la Yesu. Kumbe Yesu anataka tubatizwe ili tutangaze jina lake. Hataki mtu amesema ameokoka na hatahubiri jina la Yesu kama hajabatizwa. Anataka usimame ubatizwe, uoshwe dhambi zako. Ubatizo ni ishara ya kuonyesha umeoshwa dhambi, maana maji ni mfano ya damu ya Yesu. Alafu ndio unaenda kutangaza jina la Yesu. Ni ombi langu ya kwamba Mungu utafanya uamuzi kuanzia sasa kujitoa katika ubatizo wa kweli ili uwe na tumaini la kwenda mbinguni, na Mungu akubariki sana. Amen. Wacha tuombe. Tunakushukuru Baba kwa ajili ya ujumbe ambao umetujalia kusikiza pamoja na mtazamaji, ujumbe wa Ufunuo 12, kanisa lako la kweli. Saidia ndugu na dada mtazamaji ambaye amesikia ujumbe huu, afanye uamuzi wa kujitoa kwako na hata kujiunga na kanisa lako na hata kujiunga na ubatizo wa kweli. Endelea Baba kubariki kila mmoja, na hata nasi uendelee kutusaidia mnenaji, ili niendelee Baba kutoa ujumbe kama huu na mwingine zaidi kupitia Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen.